Kuna tifu.
Ya, kutakuwa kuna tifu. Kama mambo yakienda vizuri yakimnyokea kila mmoja wao. Ya, kutakuwa kuna tifu.
Yani jinsi tunavyozidi kwa amtengeneza picha fupi. Fadilu, Romain Folz, Ibenge, Marcelo Maximo.
Yeah. Na Gamondi bila.
Gamondi ndani.
Unaona, unaweza kuona hapo kutakuwa kuna bato kali sana bila hata kuwasahau makocha wazawa.
Hapo kuna Madiali, hapo kuna Ouma,
Wakina Ahmad Ali, si ndio? Ouma ambaye anaenda prison, si ndio?
Francis Baraza hapo Pamba.
Pamba. Kwa hiyo na hizi ni namna ambavyo timu sasa zitaamua ziwape backup wa makocha.
Kwa picha ya haraka inaweza kuwa ligi ngumu kuliko ya msimu uliopita. Msimu uliopita ligi ilikuwa ngumu.
Yeah. Yeah, ilikuwa ngumu.
Mpaka mchezo wa mwisho unakuja ukiachana matatizo yote, lakini ligi ili deserve kuwa na ule ugumu kwa sababu ya watu walivyosajili, timu jinsi walivyokuwa wanacheza, tukitoa makosa ya waamuzi, lakini still watu walikuwa na kazi kazi.
Yeah. Wanabato.
Tunaweza kwa picha ya sasa hivi usajili unaofanyika na mabenchi ya ufundi jinsi ulivyo, unaweza kutengeneza picha ya ugumu wa ligi msimu unaokuja jinsi itakavyokuwa.
Ndio. Yeah. Yeah, naweza nikatengeneza na kwa picha na imagine, yani kwanza na imagine namna ambavyo watu wataanza kutengana pale, yani maji yakianza kujitenga na mafuta.
Yaani una imagine tu jinsi ambayo
Yani pale ndo na imagine itachukua muda gani. Itakuwa kama misimu ile miwili ya nyuma iliyopita ambayo tuliona mbio za ubingwa zilikuwa zinakimbizana mpaka amini mbio za wale top 4. Kipindi kile unaona Azam anashindana na Simba na anamaliza nafasi ya pili, si ndio?
Yeah.
Ule Coastal na wenyewe kwa nyuma wanakuja kama wanachechemea lakini wamo. Kwa hiyo ndo niko na imagine msimu ujao katika hizi timu ambavyo zimesajili, si ndio?
Yeah.
Simba, Young Africans, Singida, Azam, si ndio?
Yeah.
Na hizi timu zingine ambazo tunasema underdog ambazo muda wote zinaweza kufuka, sio Tabora, KMC mwenyewe, Coastal mwenyewe, si ndio?
Yeah. Yeah.
Au Prison au Tabora.
Of course.
Kwa hiyo ndo nasubiri kuona muda gani wataanza sasa ile kutengana sasa, kwamba maji yanaanza kujitenga na mafuta, itachukua muda gani?
Bana, hivyo ndivyo ambavyo itakavyokuwa kwa msimu unaokuja na mazingira ambayo watu mpaka hivi sasa wamejitengenezea. Lakini uhalisia ni kwamba mpira wa Maximo na ukuaji wa soka la kisasa na mpira wa Tanzania, comment nyingi zinamuonea huruma Maximo kwamba huyu sidhani hata round ya pili tutakuwa nayo, Christmas mbali.
Yeah, for sure. Na kwa unajua ambacho kinawapa watu mashaka ni kwamba yani KMC wamefikiria nini au wameona nini?
Kuvuka mbali kiasi hicho mpaka kuja kumleta.
Yeah. At least angekuwa ni Hans van Bruggen, unaona alikuwa tu Singida Black Stars juzi tu hapa au Big Stars, si ndio zamani.
Of course, yeah. Yeah.
Hana hata miaka miwili alikuwepo hapa nchini. Sasa Maximo tangu aondoke kipindi hicho anafundisha Yanga ya 2015 huko 16. Hatujamuona tena wala hatujajua nini kinaendelea katika maisha yake, si ndio?
Okay.
Kwa hiyo labda KMC labda wamefanya follow up, si ndio?
Yeah.
Wakagundua labda kuna namna jamaa Maximo labda ame upgrade namna yake ya uchezaji, au kule Brazil kwa kuna timu amezivusha, si ndio? Au labda wameona labda kwa sababu ana experience ile ya kukaa na wachezaji na coaching ile basics na kila kitu anakijua, labda ndo wanataka wa install hiyo kwenye benchi lao la ufundi, kwa sababu recent wamekuwa wakiajiri makocha vijana, mtu kama Kelly Ongala, Mwalini, si ndio?
Yeah. Yeah. Of course. Yeah.
Baada ya kutoka Azam, unaona ni aina ya makocha ambao bado walikuwa vijana ambao inawezekana ile experience ya kukaa na wachezaji, ya kujua wachezaji hasa hasa wa Kitanzania, si ndio? Wanafanyaje kazi, labda ilikuwa ngumu kwao, lakini kwa Maximo ambaye labda yeye amehudumu kwenye soka la Tanzania kwa muda mrefu sana, na inawezekana alidumu katika kipindi ambacho wachezaji ndio walikuwa wanafanya vitu vya kijinga kuliko hata sasa hivi, si ndio? Kwa sababu ya ilikuwa chini
Discipline iko chini, mpira haujulikani.
ukizungumzia kipindi hicho kwa na manage watu kama kina Jerry Tegete, si ndio?
Yeah.
Ambao inasemekana walikuwa ni wakorofi sana sasa kwenye issue ya discipline na nini hawakuwa vizuri, si ndio?
Of course, yeah.
Sasa kama aliweza kuwa manage wale na kwa namna moja nyingine alitengeneza eza kizazi cha dhahabu cha Tanzania kwa kipindi kile, kwa sababu kipindi kile Tanzania ulikuwa watu hata ukiangalia michezo ulikuwa unaona kuna watu wakina Nsajigwa, wakina Ngasa, wakina Chuji, wakina Amri Kiemba, si ndio?
Yeah. Yeah. Idi Chuji. Oh.
Wote walikuwepo kipindi hicho. Sasa nahisi labda KMC wameona sasa makocha vijana wanatuchelewesha. Inawezekana wana vile vitu vidogo vidogo vya kuwa kama baba kwa wachezaji vinawashinda, kwa sababu wote ni vijana wanatunishana vifua, unaona.
Yeah. Okay. Okay.
Kwa hiyo acha tumlete kocha ambaye anajua namna ya kukaa na wachezaji, anayejua soka la Tanzania. Sijajua kimbinu kama labda ame upgrade au kafanya au labda kuna namna yoyote kaongeza ujuzi na nini. Lakini najua mtu akishakuwa kocha tayari au akishakuwa mtu anakalia yoyote lazima ana tabia kusoma kila kitu kinavyozidi kuendelea, si ndio?
Okay.
Kwa hiyo ngoja tu msimu uanze tuone. Masikitiko lazima yawepo kwa sababu ni taarifa ambayo hamna mtu alitegemea, imekuja ghafla. Kwa hiyo Tusubiri tuone msimu ukianza, tuone je, Maximo bado yumo au amekuja kwa ajili labda ya ajenda zingine na nini, labda alikuwa amepamisi Tanzania.
Hela.
Akapiga simu moja bana, nifanyeni mchakato nije, lakini yote haya tutapata msimu ukianza, majibu tutapata msimu ukianza.
Vipi, kuna nafasi? Yeah. Sasa hivi nadhani unazungumza Maximo kama sio age ya 50 ni 60 nao huko.
Nahisi 50 anazidi.
50 anazidi.
Ya, kwa sababu that time kipindi anafundisha timu ya taifa ilikuwa almost kuanzia 2006 sio 2007 2008 alikuwa mtu mzima tayari.
Yeah. Yeah. Of course.
Kwa hiyo kwa anaweza kana ana 60 na
Unaona unazungumza na mazingira ambayo dunia inapendelea makocha vijana.
ya kashindwa.
KMC kajaribu kashindwa. Kwani shida ni nini ya makocha vijana ambao wamepita KMC? Mwalimu kocha mkali sana.
Ya, for sure.
Yeah, Kally Ongala pia ni kocha mkali, ila kuna namna fulani ambako tactical hasa ndani ya uwanja anayumba, lakini still hatuwezi kumtoa kwenye ile ranki ya makocha wakali.
Ya, ni kocha mkali Ya, for sure.
Ni nini ambayo KMC shida na makocha hawa vijana, na ni kipi ambacho wamekiona kwa Maximo au hivyo ambavyo umeviorodhesha mwanzoni?
Vijana. Kwanza nahisi kwa uzuri hao makocha wote wawili Kally Ongala pamoja na Mwalin wote wamepita Azam kwa nyakati tofauti tofauti wakiwa makocha hao wakuu.
Yeah. Of course.
Ambaye Kally Ongala kuna muda alimshikia tu, alishika muda baada ya yule kocha Mzambia sijui ni Mzambia au Mzimbabwe kufukuzwa.
Lwandamina.
Lwandamina kufukuzwa, si ndio? Kally Ongala ndo akawa ameshika timu na hapo. Status yake moja ilipanda baada ya kuwafunga Simba, si ndio?
Yeah, of course.
Tena akawafunga kibabe sana.
Yeah.
Mwalin the same, si ndio? Alikuja kama kocha mkuu, baadaye akaja kuwa kocha msaidizi kabla ya kwenda KMC.
Yeah. Yeah.
Kimbinu nahisi wako vizuri kabisa, si ndio?
Yes.
Wana maono mazuri kwa sababu wao ndo mpira wa sasa hivi unawataka wao, na mpira wa sasa hivi yani ukisema mpira, ukitaja taswira ya mpira wa kisasa ndo hawa vijana sasa, kwa sababu wao ndo wanausoma, wao ndo wanayo maono. Na hisi issue nzima inakuja kwa namna gani unafanya zile falsafa zako na mbinu zako kwenda kuwalisha wachezaji na wafanye kama unavyotaka.
Yeah.
Na hisi ndio timu amini au makocha wawili walikuwa kidogo wanapata shida.
Okay.
Unapofundisha timu kama KMC lazima ujue kwamba ile timu ni inferior.